Wait, wanasema leo William wanapigana na mtu fulani, kumbe nimesahau vitu mingi. William Ruto, wait, wanasema leo William wanapigana na mtu fulani, kumbe nimesahau vitu mingi. William Ruto walipigana na msichana mwingine mpaka hii meno hii, hiyo meno yake ingine alienda akaweka hii meno ya juu hii ya left. Tulikuwa standard 5, wakapigana mpaka hiyo meno ikaanguka chini, ndio alipigwa standard 5 saa 4 na 45. Vile mwalimu alikuwa anataka kuingia kwa darasa, tumesongesha madeski siende kando kando, ndio mandume sasa washikane. Lakini sasa tukaambia utashikana na msichana mwingine mwenye alikuwa anaitwa Cheptu.
Ehe. So akachapa.
Wakapigana, hatukukuwa tunashangilia, tunataka tujue nani ako na nguvu. Si akachapwa akachapwa, alafu mwanaume mwingine akatokezea ati wakapiga ngumi na akapiga huyo mwingine tena, nini meno yake bado ingali nyeusi mpaka wa sasa. Sio ya ukweli.
Ehe. Na yeye naye alikuwa tough kabisa ama alikuwa mpole tu?
Alikuwa tough. Hapana, alikuwa mbola akiwa standard 1 2 3, lakini alipofika standard 5 sasa tulikuwa tuna exchange hizi pieces ya makaratasi I love you Wilberforce. Tulikuwa tunaita Wilberforce. Sasa unaandika I love you Wilberforce, anaandika I love you Turu. Alafu sasa tuna exchange naenda, alafu kama amejua unapenda Yesu tunasema tunaambiana tu jioni nani tukutane kwa dance mahali fulani.
Kiopendi tansi angot arap Ruto?
Ndio tulikuwa tunaenda na yeye.
Hiyo mlikuwa class ngapi sasa?
Tulikuwa standard 5, standard 6 mpaka standard 7 sasa.
Ko kainarieku chepto? Sasa nickname yake ilikuwa Wilberforce.
Jina lake yenye tulikuwa tumepandisha yeye ilikuwa Wilberforce.
Kwa nini?
Kwa sababu kulikuwa na history, kulikuwa na mtu mwenye kwa historia, tulikuwa na mtu mwenye alikuwa William, alikuwa anaitwa Wilberforce.
Kaingen girls arap
Sasa tulikuwa tunataka walimu wasijue ati William ni Wilberforce, tulikuwa tunaandika I love you Wilberforce.
Bottom up yenye anasema.
Bottom up hiyo ndio sasa ndio alipitia sasa chini ndio akaenda juu. Kwa sababu sasa hakukuwa na viatu. Tulikuwa tuna mara ya kwanza tulivaa marina yenye ilikuwa na mashimo shimo yenye sasa mvua ikinyesha ukikanyaga tu hivi inatokezea tu pip, maji inatokezea tu sasa inaosha sasa hizo makwaro. Na inakaa kama kala white sasa, kama sasa imeoshwa. Suruali yenyewe mara ya kwanza yenye tulikuwa tunavaa, tulikuwa tunavaanga tu suruali moja peke yake hiyo.
So ni bottom up.
Hatukukuwa na yenye tuna change. Na mahali penye tunalalia hatukukuwa na mattress, tulikuwa tunalalia tu vitu yenye unaunganisha unganisha manguo zenye simeraruka raruka na nguo zingine yenye hata kama umekocholea unalalia tu, hata kama ukilala hivi inakufinya, bora ufumulie uende shule, hakuna kazi ingine hapo.
So hiyo ndio nafikiria kwamba anaelewa matatizo yake ya akili.
Anaelewa matatizo na hataki arudi mahali penye tulikuwa tumepitia. Aendelee mbele na kila kitu sasa ikue nywe. Hatutaki tushikwe na chawa, hatutaki tushikwe na hizo maupele, na hata hii uchumi aritusi ende chini kwa sababu tumepitia hapo na hatutaki turudi nyuma. Paishe chang mawetege Misri ya chichichicha ole kikebunu mami kine kyopaka. Wait, wanasema.